Alright, inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama dawa kama kawa, ni wenyu presenter Willy, na ni nafasi tena tumekuja tuweze kuzungumziana ambaye yanayetuhusu kama nchi na especially kama vijana. Usikose kutune hapa ndani ya African Flag News TV ambao unapata the original news ambayo imekamilika, ambayo imepitia vigezo zote. Okay. Bila kupoteza wakati tumeona story ambayo inaenea katika mitandao za kijamii na kwenye vyombo zote za habari ni ya kwamba William Samoei Ruto ambaye ndiye president wa nchi ya Kenya ameweza kuteua new cabinet ambaye tumeweza yale shida ambayo tumeona kwamba ni ameweza kuteua waliyekuwa former governors na waliyekuwa former CS. Especially tumeona ameweza kumteua former governor wa Kiambu, William Kabogo, na vile vile akaweza kumteua Ali Kinyanjui ambaye ni former governor wa Laikipia, na isitoshe pia ameweza kumteua former CS Mutahi Kagwe ambaye alifanya chini ya uongozi wa President Uhuru Kenyatta ambaye ni former president. Lakini si kwamba tu kuwateua, lakini tunaona kwamba nafasi ya vijana inaendelea kukua wapi? Je, tutarajie vita zingine za Gen Z kukuja kupigania haki zao? Maana tunaona kwamba ndio anaendelea kurecruit ma-CS wengine, lakini hatujaona sura kamili ya vijana katika serikali yake, sababu tunaona watu wote ambao wanateuliwa pale ni wazee na ni watu wako na hela zao, ni watu ambao wamejimudu kimaisha, lakini mwisho wa siku vijana wanasalia tu pale pale. Je, tunashindwa kwamba kupigana kwa Gen Z kulikuwa ni nani wafaidike? Sababu tunashinda kwamba tunachokiona kwa wakati huu maybe niko sure ya kwamba ni sio matarajio ya Wakenya wengi, sababu wengi wanafeel ya kwamba ni kama wamepigwa butwa. So ndio sababu nasisitiza kwamba iwapo utakutana na video hii, itakuwa ni mzuri ukaweza kuachilia comment yako pale kwa comment section, tuambie kulingana na maoni yako, una feel rais anaendelea kuiunganisha nchi ama ndio anazidi kutenganisha nchi, kwa sababu wengi wanafeel ya kwamba nchi imegawanyika katika makabila mawili. Kabila la kwanza ni maskini ambayo ndio majority, alafu kabila la pili ambayo ndio wachache ni matajiri, na wengi wanafeel ya kwamba matajiri wameweza kuwatawala kwa maana hawa wana hela zao, wanaweza wakanunua yule maskini akaenda kumdhulumu yule maskini mwenzake. Sasa tunachokiona hapa si wengi wamekitarajia, ni historia ambayo imeweza kushangaza wengi especially Gen Z. Lakini hivi majuzi, bila kupoteza wakati, tuliona President William Samoei Ruto alienda kukutana na mwenzake ambaye ndio amekuwa mpinzani wake kwa muda ambao umepita, wamekuwa na 1 2 3 kurushiana cheche za maneno, ila ya kwamba tuliona waliweza kufanya mkutano wao wa pamoja na wakaweza kujadiliana, na tumeona kile yale ilikuwa ikisemwa, kuna mpango ya kurudisha Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta ambaye ni ndiyo mkuu wa chama cha Jubilee ameweza atapewa CS, na tumeona ya kwamba ameweza kusawadiwa CS nafasi ya CS watatu ambaye ni former governor William Kabogo na former governor wa Laikipia Mr. Kinyanjui, na pia former CS na Mutahi Kagwe, na tumeona kweli jambo hilo ni kama limetimia kwa njia nyingine. Lakini sasa tukitoka hapo kidogo, tunarudi nyuma kidogo, kuna hii CS, kuna hii nafasi ya iliyekuwa former CS Kindiki ya Interior ambaye ameweza kupewa nafasi ile ni si mwingine bali ni Kipchumba Murkomen ambaye nafasi hii imekuwa iking'ang'aniwa sana na wana ODM, especially MP wa Suna East, Mr. Junet Mohamed ambaye wengi wameonekana ni kama yeye ndiye ataenda kupewa ile nafasi. Jo, unafeel sijui maoni ya sasa especially kwa wale wana ODM ambao walikuwa wanaombea Mheshimiwa Junet Mohamed apewe nafasi hii. Kama utakutana na video hii itakuwa ni vizuri, na angalau pia ukaweza kutuachia ujumbe wako kutuambia kwamba kulingana na maoni yako kama umeridhika na aliyepewa ama hujaridhika, au sio? Na Sijui kama vijana, sijui mko na maoni yapi. Sijui kama tena vijana watakuja kurudi kwa barabara wapiganie nchi yao, mambo ibadilishwe, ama wataridhika na kile kiko na maisha yaendelee mbele, waganga yajayo. Maana mambo si mazuri huku nje, tunaona maisha inaendelea kuwa ngumu, lakini vijana hawapangwi katika nafasi ya kiserikali. Vijana wameweza tu kuachwa nje, na ni vizuri kama utaachia, ni vizuri kama utatoa maoni yako kwa ajili kwa kila kinachoendelea nchini kwa wakati huu. Kitu kingine ambacho pia na itakuwa ni vizuri tukiongelea ni ya kwamba Mheshimiwa Raila ambaye President William Samoei Ruto anang'ang'ana kumsukuma angalau apate nafasi ya AU. Hawezi ongelelea kwa wakati huu siasa za hapa, lakini swali langu ni kwa Wakenya ni je, kwa yule ambaye anajiita ni opposition leader ambaye ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia atakuwa anasimama urais mwaka wa 2027. Je, anaweza kumpinga ama je ataweza kutetea Wakenya jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa akiwatetea, ama yeye hana uwezo huo? Pia itakuwa ni vizuri ukituachia comment yako pale kwa comment section. Kitu kingine ni ya kwamba ni mambo haya ambayo tunayaona sasa hivi ambayo inatukumba sana, tu expect nini kutoka kwa vijana tena? Tu expect nini kutoka kwa vijana? Je, wataenda kuingia kwa barabara tena ama ndio hivyo wameiwacha? Na je, jambo lingine ambalo itakuwa ni vizuri tuweze kulizungumzia ni ya kwamba hatua ambayo ya William Samoei Ruto kuteua viongozi kutoka mlima ambaye ni William Kabogo former governor, ambaye na Ali Kinyanjui ambaye ni former governor wa Laikipia na former CS, nafasi hii itampa favor gani katika mlima ambaye yeye mwenyewe aligusa mlima? Je, kwa maoni yako, je, unafeel ya kwamba ataweza kurudisha imani ya wanamlima katika serikali yake kwa kuteua watatu hawa ambao ameweza kuwateua katika nafasi hii ya cabinet? Na je, ni ndio uhusiano mzuri na pia ni je, unaona kwamba ni President William Samoei Ruto anajaribu kuleta kumuingiza Mheshimiwa Rais former President Uhuru Kenyatta katika serikali yake? Do you think like ataweza kumuunga mkono kwa mwaka wa 2022 ama atamuunga Gachagua ambaye ndio kipenzi cha wanamlima kwa wakati huu wakiongozwa na Kalonzo Musyoka? Ama maoni yako ni yapi? Na tu kabla tumalize na nafasi ya baba, kwa kiti hii ni nafasi gani ya baba, ama mnaona kwamba baba kuna nafasi nyingine ataongezewa kama CS katika serikali hii ya William Samoei Ruto, ama hivyo ndivyo ile aliyepewa ndio aridhike nayo na anyamazie kinachoendelea? Tutakuomba tu pale msikilizaji wetu ama mtazamaji wetu ukaweze kuacha comment section pale kwa comment section, uweze tu kutupatia maoni yako, tuambie wewe unafeeliaje ama unaichukuliaje, maana jambo hili kidogo kama vijana hawajalichukulia poa, na itakuwa vizuri kama Wakenya watafunguka wenyewe watoe maoni yao, au sio? Na sababu wengi hawakutarajia hili, wengi hawakutarajia William Samoei Ruto anaweza kufanya kazi na former President Uhuru Kenyatta. Je, ama ni kweli kile wanachosema ya kwamba siasa haina uadui, ama ni ile wanasema wajinga ni sisi tunatumika kwa manufaa kwa vita zao? Je, hii kama inafanyika hivi, tunamuona William Samoei Ruto anaenda kufanya kazi na Uhuru Kenyatta. Na je, kutakuwa na uwezekano pia ya former deputy president Gachagua kufanya kazi na William Samoei Ruto kwa miaka ingine ama kwa wakati wowote kuanzia sasa? Itakuwa vizuri ukituachia comment yako pale kwa comment section na tutashukuru sana, au sio? Na mimi tu ni kwa majina ni Presenter Willy, na siku zote tunawaletea habari kemkem ambazo zinachipuka kama hizi, na tuna make sure ili usipitwe na habari yoyote ambayo inayotokea. Make sure pale tu umetusupport na itakuwa amazing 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 sana. Naomba tu muwe na wakati mwema na usiku mwema na mambo itakuwa sawa, au sio? Na tuombee Baba Raila Amolo Odinga. Thank you.